Mimi ndo mtoto wangu wa mwanzo. Yule mama yule bwana akachukua simu akapiga simu, he, mtoto yuko wapi? Nikamwambia yuko Magomeni.
Ninachoomba jamani, mrudishieni mtoto, amuone mtoto wake, ampeleke shuleni.
Maana ana watoto wa nne anaoishi nao, sijai kuona na wanyanyasa, sijai kuona alipelekwa serikali za mitaa. Kwa nini yule?
Mama alia kunyang'anywa mtoto na ustawi wa jamii kisa majirani. Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Farida Christian ana uchungu mkubwa ndani ya moyo wake, na hiyo ni baada ya mwanaye wa kumzaa kuchukuliwa na kwenda kulelewa na ustawi wa jamii baada ya majirani kutoa taarifa kwamba alikuwa akimnyanyasa. Waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnally wamefika nyumbani kwa mama huyo katika mtaa wa Mavurunza, Kimara Bonyokwa, jijini Dar es Salaam na kuzungumza naye ana kwa ana pamoja na baadhi ya ndugu na majirani ambao wameelezea magumu anayopitia kwa kutenganishwa na mwanaye kwa takribani miaka 6 sasa.
Kwa jina naitwa Farida Christian, ni mama wa watoto watano. Swala la mtoto wangu nilimzaa 2005 tarehe 4 mwezi wa 7 wilaya ya Kahama, hospitali ya Kahama mjini. Nilipata bahati ya kuzaa na mtu ambaye ni rangi ni Mhindi. Lakini baada ya kujifungua huyo mtoto nimeishi naye ndani ya miaka 6 nikiwa namlea mimi na mamangu. Baada ya hapo babake alikuja akamchukua huyo mtoto, akadai kwamba anampeleka kulewa na kaka yake, akaenda kulelewa na kaka yake wa baba mmoja. Kwa kuwa tulikuwa tunashirikiana vizuri, tuna maelewano mazuri, hatukuachana kwa ubaya. Nilikubaliana na hilo, mtoto akawa ameenda kulelewa na kaka yake. Na mimi nikawa naenda pale nadhibitisha yuko pale, mamangu mzazi akawa anafika pale anaangalia jinsi mtoto anavyoishi, aliishi vizuri. 2013 babake alifariki mtoto. Alifariki akiwa Dar es Salaam, alitoka Kahama kuja kutibiwa huku kukiwa na watoto wake wengine Kariakoo. Alipokuja huku akamwaga mtoto wake ambaye ni Ali Tafu. Ali Tafu akamwambia huyu mtoto ana pande mbili, hivyo asizuiliwe kwenda kwa mama yake. Ali Tafu alitekeleza usia huo 2015 mwezi wa 11 alimruhusu mtoto kuja hapa kunisalimia. Alipofika hapa Dar es Salaam nimeishi na mtoto ndani ya miezi, alikuja akiwa vizuri, tunaelewana na mtoto, nikimtuma ananitihi, nikimwambia kuosha vyombo ananitihi. Alipofika hapa, yani ilikuwa akabadilika mtoto, nikimtuma kitu anakuwa hataki, nikimwambia kitu ananifyonza, ikipelekea kwamba mimi siwezi kushindwa na mtoto. Ikawa mtoto namchapa, ninavyomchapa kama mama, kama kumfundisha. Lakini kumbe kutokana na huko nyuma tangu nilivyojenga hapa katika historia yangu, majirani kiufupi wamenitesa sana. Kitendo cha kuhamia hapa mimi kujenga nyumba hii kuimaliza, niliumwa sana sana mpaka nikaparalyze mimi. Kitendo cha kujenga hapa hii nyumba ni kwamba majirani mimi hawakunikubali, japo mimi niliwakubali, lakini mimi hawakunipenda. Sasa kitendo cha kuja mtoto akadai kwamba huyu mtoto sio wangu. Ikawa nikimchapa mtoto anakimbilia kwa majirani. Wanachomfundisha mtoto mimi sijui, kwa sababu nikajua huyu mtoto nikilemaa mimi ataharibikiwa. Mimi nikawa nashindana na mtoto. Kwa kweli naomba kwanza wananchi kwa hilo, kama niliteleza kama kibinadamu labda nilikuwa namkanya, lakini mjue kabisa majirani zangu mimi ni watu wabaya sana. Siku hiyo mimi nilitoka nilienda kumsalimia mgonjwa Muhimbili, nikamwacha mtoto hapa. Nikamwambia Mariamu, utafua, utapika na wadogo zako mtakula. Akasema sawa mama. Nimerudi saa 2 hapa nimemkuta wamekula, nyumba imejaa wali, nyumba nzima. Nikamwambia Mariamu, kwa nini umekula chakula haujasafisha? Akanifyonza kama mama yake, na alikuwa anakunja nguo. Kitendo cha kunifyonza nilipiga kofi moja. Roho nyingine ikasema nitakuja kuua huyu mtoto, bora nisimpige. Nilimfukuza nje kama mama, ila nilikuwa na hasira sana. Nikamwambia toka, mimi labda sio mama yako. Akatoka nje. Dakika 2 alipita mama mmoja ambaye namtaja sasa hivi ni marehemu. Akamuuliza Mariamu, mbona uko hapa? Akasema mama, nimemuuzi. Akasema hivyo yule mtoto. Yule mama nilivyomsikia sauti nilitoka nje, nikasimama pale barazani kwangu nikiwa na mtoto mgongoni wa miezi 9.
Yule mama akamuuliza tena, umefanya nini? Nimemuuzi mama. Yule mama akaniambia, hebu Mariam, twende kwa mama, hawezi kukuchapa, mimi niko hapa, mimi ni mama sawa na mama yake umri nilionao. Nikamwambia mama, shikamoo marahaba. Akasema huyu mtoto amefanya nini? Nikamueleza. Akasema Mariam, usifanye hivyo mama. Akasema sawa, ila nimemuuzi. Akawa amesimama pale. Kitendo cha kuongea yule mama hajaondoka wala kwenda kokote. Niliwaona majirani zangu, akiwepo jirani mwingine ambaye haishi kabisa mtaa huu, ila ni rafiki yao, ambaye ni rafiki yao, wanakunywa naye bia, wanawasiliana kwa matendo yoyote. Akaja, wakawa anakuja watatu. Kumbe yule jirani yangu wakati mimi nagombana na mtoto huko alikuwa dirishani anasikiliza. Akatoka akaenda kuwaita wale majirani zangu ba. Wakaja, walipokuja hawakuniuliza mimi imekuwaje. Walifika wakamuuliza yule mtoto, na yule mama aliyefariki alikuwa amesimama pale pale. Wakamuuliza umefanya nini? Mtoto akasema nimemuuzi mama. Umefanya nini? Nimemuuzi mama. Jirani yangu Mchaga akasema hivi, kwanza huyu mtoto hasomi, anafanyishwa kazi, anafua, anaosha vyombo, kiasi kwamba mtangazaji, mtoto tangu amekuja hapa, mimi malengo yangu ni sikutaka asome shule ya serikali, nilikuwa nataka asome shule ya kulipia, na nilishampeleka mpaka akafanyiwa interview Matangini Kimara Mwisho na baba yake mlezi huyu. Kitendo cha kufika hapa mtoto, majirani hawakukubali kama ni mwanangu. Wakamchukua yule mtoto wakakimbia naye siku ile usiku. Kukimbia naye, mimi na watoto, mmoja na miaka 6, mwingine na 4.5, mwingine na miezi 9. Wakaniacha hapa mimi nalia, sijui nifanyeje. Wakakimbia na yule mtoto wakienda Kimara Mwisho polisi. Wakaandika kwamba mimi mtoto huyo ninamnyanyasa, ninamtesa, simpi chakula, simpi, hana nguo, hana kila kitu, kwa kunikandamiza mimi. Mimi siku hiyo nililala. Kesho yake nikampigia simu mume wangu asubuhi sana, akafunga safari mpaka hapa. Alipofika hapa akaenda Kimara nani Mbezi kwa Yusufu, kituo cha polisi. Akatoa ripoti kwa mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akasema naomba namba za hao watu. Akarudi huku mume wangu akachukua namba serikali za mitaa. Huyu mama aliyesimama kuniendesha katika kesi alikuwa ni mjumbe wa Chadema. Ni mjumbe wa Chadema. Kwa hiyo mume wangu alipopewa zile namba akarudisha tena kule kituoni. Mkuu wa kituo akawapigia simu akasema naomba kesho mje hapa asubuhi. Wakapigiwa simu huku mtoto wanaendelea kumhamisha nyumba hadi nyumba. Mume wake akaja hapa siku ya tukio akasema kwamba kwanza tunasikia mtoto mwenyewe sio wa kwako, umemuiba, kwa sababu alikuwa amejipanga mimi niende jela. Basi mume wangu alipokuja, alipoenda kuripoti, wakaitwa, wakaambiwa waende na mtoto kituoni, kituo cha Mbezi kwa Yusufu. Wanakuja hawana mtoto, wamechukua moja kwa moja mtoto kupeleka ustawi wa jamii Magomeni. Mkuu wa kituo akawauliza, mtoto huyu umemchukua kama niye nani? Akasema huyu mtoto anateswa, anapigwa, ananyanyasika, na makaratasi zote wanazo za ushahidi kwamba ananyanyasika. Nikakosa nguvu mimi, sina cha kujieleza mimi. Mume wangu anajitahidi kuzungumza pale, mimi nikasema jamani, mtoto ananiuma, ni mwanangu kweli, hata kama nimemchapa lakini ni mwanangu ananiuma. Basi mkuu wa kituo akasema, unaona mama, umeshtakiwa kwa sababu mtoto unamchapa, mtoto ana alama. Nikasema ni kweli, mimi mtoto kumchapa na mchapa ni kweli, alikuwa na alama ya kufinywa, ni kweli anayo alama ya kufinywa. Nikamwambia ni kweli. Mkuu wa kituo akasema mimi naacha niseme ukweli. Mkuu wa kituo akasema sawa, hii kesi yenu ilikuwa Ijumaa, itaongelewa katika dawati la jinsia na watoto, itakuwa Jumatatu 2016 mwezi wa 7. Ehe. Mkuu wa kituo akasema itaongelewa Jumatatu. Jumatatu imefika, sisi na mume wangu tumeenda pale asubuhi. Nilichokiona ikawa pale mkuu wa kituo siku
Angalia kamera.
hiyo ya kesi hiyo, mkuu wa kituo hakuwepo. Alikuwa na msiba huko Mbezi Beach huko, kuna askari mwenzie alifariki. Ikawa kuna maaskari wengine. Tumefika pale mimi na mume wangu na watoto wangu wadogo wadogo. Nikaambiwa, nikakaa kama vile mtoto kumbe kaletwa yuko ndani kutolewa ustawi wa jamii. Basi nikakaa na vitoto vyangu tukasubiri kuitwa. Nilivyoitwa, nilichokiona, jirani amesimama wote watatu, akiwepo watu wamekuja na washabiki wanafika 30 wale.
Hapo ni kituo cha polisi cha Kimara Mwisho.
Ni kituo Mbezi kwa Yusufu.
Mbezi kwa Yusufu.
Okay, kituo cha Mbezi kwa Yusufu ambacho sasa hivi hakipo.
Ehe, ambacho hakipo, kimehamia Gogoni.
Mhm.
Kipindi hicho bado ndio kilikuwa kinatumika hicho. Basi wakasema kwamba we mama ndo we unayetesa mtoto.
Mm.
Nikasema sio natesa mtoto, nilikuwa namuelekeza tu basi, kama ni kibinadamu Sasa kuna askari mmoja ambaye alikuwa amembeba mtoto, akawa ananiulizia, mama, kwani huyu mtoto, hebu tunaomba kwanza utueleze
Katika kuniuliza yule askari, wale hawakutaka yule askari aniulize ili kupata ushahidi kamili wa mtoto katika kulelewa katika malezi yote ya pande mbili. 11 kwenda wa 12, alikuwa darasa la 3, alikuwa anasoma Melenia shule ya msingi. Basi ikawa sasa pale mzozano, hawa wanaongea, hawa wanaongea, hawa wanaongea, yani ikawa ni kutukana, tunashambuliwa, tunazalilishwa na mume wangu. Anaambiwa we baba ndo chanzo cha mtoto huyu kuharibikiwa. Nikamwambia mume wangu rudi nyuma, mume wangu hawezi kuongea, ni mpole sana. Akawa anaingia ni kama na uchungu, akasema mimi nataka nisafiri, mimi kazi zangu ni huwa siishi hapa Dar es Salaam, mimi naishi Morogoro, kwa hiyo nimepoteza shughuli zangu ndani ya wiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hili jambo liongeleke, ili kama mtoto anaweza kupatikana leo apatikane, tuamuliwe kama mtoto atachukuliwa apelekwe aishi nyumbani kimasharti au arudi kwa kaka yake kule Kahama. Wakasema haiwezekani, kwanza hii kesi inaondoka sasa hivi kwenda mahakamani. Huyu mama akaja askari akataka kunichukua, na anaulizwa mume wangu pale nilichokiona siku hiyo. Mume wangu anaambiwa we baba ndio mwenye watoto wote hawa. Akasema naam, ndio mimi. Tunaomba watoto wako hao wachukue wote, tunaondoka na huyu mama, tunaondoka naye sasa hivi. Tunaondoka naye sasa hivi mahakamani. Yaani ama huwezi kuamini watu 30 wamesimama, hata chumba ni kidogo. Unaona, ikabidi mimi nikachukua wale watoto wangu, Mungu akaleta njia pale. Yule askari ameshajiandaa kuja kunichukua mimi aondoke na ule baba akabidhiwa watoto, akabidhiwa watoto, mtoto ana miezi 9 ananyonya na wengine wana miezi 6. Mtangazaji achukue watoto aondoke nao. Mimi nikatoka pale, mimi kama mama nikamuuliza yule mtoto Mariam, Mariam mimi nani? Sauti inatoka kwa mbali kwa sababu kashajazwa, kashatengenezwa kwamba huku useme lolote ili mama afungwe. Lakini mtoto nikamsikia anaitika mama kwa chini. Nikamwambia unasikiliza hawa Mariam kuliko mimi. Mimi mamako nikafungwa mimi kwa ajili ya wewe, na hawa watoto ni wadogo zako wadogo Mariam. Nikatoka nje mimi nikaingia kwenye gari, mume wangu akanimpole sana, akanivuta hivi, wale watoto nimewabeba wote mimi. Nikaingia kwenye gari, kuingia kwenye gari mume wangu nikamwambia washa gari, akawasha gari, tukarudi hapa nyumbani. Kurudi hapa nyumbani mume wangu akasema hatuwezi kuendelea kuwa hapa kwa sababu mimi kazi zangu ni Morogoro. Wewe ukiwa hapa na wewe ndio ule ni mtoto wako umembeba miezi 9. Je, nitajua utafanya watakufanyia tukio gani? Hapo unaondoka. Naweka mlinzi wa nyumba, tunakwenda huku nitatafuta wakili atafuatilia hiyo kesi. Nikachukuliwa mimi hapa na madera mawili. Nikaondoka, watoto walikuwa wanasoma shule wote. Ikafia na ada shule kwa ticha moja, Esther wawili, Kasim na Aisha, wote walikuwa wanasoma chekechea. Tukaenda na wanangu, mimi nikawa kulandalanda. Nikaenda Buguruni huko kwa wakwe zangu, nikawa nakaa kule. Mume wangu anafuatilia kesi, anaifuatilia kila siku, anaenda polisi, anaenda ustawi wa jamii, anaomba mtoto, anaambiwa mtoto hatukupi. Akienda ustawi wa jamii, ustawi wa jamii, yule afisa ustawi wa jamii anaitwa Judy, aliyeshikilia kesi ya mwanangu anaitwa Judy, akasema namuomba mama yake. Nikaenda akanihoji, aliponihoji akasema sasa mama Miriam tunafanyaje? Nikamwambia mimi nilikuwa naomba tu kama mtoto huyo hasomi huko au vipi, au nijue kituo anacholelewa ili naenda kumuona kama mama.
Kwenye mahojiano hayo Judy alikuwa na kuhoji nini mara kwa mara akisisitiza?
Alikuwa ananihoji kuhusu hao majirani jinsi ninavyoishi nao, na nikamweleza ukweli, majirani mimi hawakunipenda tangu mwanzo. Hapa kwenyewe mtangazaji ninavyokuambia, tumeshawahi kuibiwa nje hapo gari kupitia mfanyakazi wa ndani mvulana, akashawishiwa na majirani mpaka gari ya mume wangu ikaondoka, ilikuwa inalala hapo nje. Basi Judy akaniuliza akasema tumefuatilia mtoto, kumbe alikuwa anasoma shule ya Melenia, na mwalimu mkuu kaniambia kwamba ulienda kuomba pale kwa muda mtoto asome kwa sababu tu umeletewa barua. Mtoto alipokuja tu mtangazaji hakukaa hata miezi miwili hakukaa, nikaletewa barua na hao hao majirani. Alipotoka tu huko Kahama kuja hapa kuniona mimi mama yake, alikaa mwezi mmoja tu, majirani walileta barua.
Kesi ile
Madai ninataka mtoto wangu mimi, nimeshafuatilia, nimeshaenda ofisi ya mkuu wa wilaya Boma, nikaomba nionane na mkuu wa mkoa, nikakataliwa, nikaambiwa wewe huyo mtoto ilikuwaje?
yuko ndio. Mhm.
Nikaeleza kwa kueleza, wakasema hatuwezi kukusaidia kesi kama hiyo.
Mhm.
Sasa wakati nalia pale na mtoto mgongoni, akatokea mama mmoja akaingia mle ndani akamwambia, mbona huyu mama analia, mbona hamjamsikiliza? Akasema yule binti walikuwa wawili pale, mkuu wa wilaya siku hiyo kwa kweli niseme ukweli alikuwa hayupo. Yule binti akasema kwamba kwani huyu mama nini na nini? Yule mama akamwambia, jamani msikilizeni, huyu mama ana shida. Wakasema he, ana shida ehe. Ehe mama, shida yako sema sasa. Nikawaeleza, jamani mimi mtoto wangu ninataka arudi au arudi kwa ndugu zake, sitaki akae huko mtoto wangu, mimi ndo mtoto wangu wa mwanzo. Yule mama wale wakachukua simu akapiga simu, he, mtoto yuko wapi? Nikamwambia yuko Magomeni. Wakapiga simu, Shabani, kuna mtoto yuko hapo anaitwa Mariam.
Akasema namu yupo, lakini huyu mtoto akapata mfadhili wa kumsomesha ambaye tunataka tumrudishe Kahama. Tukaendelea na kuwasiliana na wale ndugu zake wa Kahama. Wale ndugu zake akatuma mmoja, ni watoto wa ule marehemu ule Mhindi wa baba mmoja na ule mtoto ambao waliachiwa kumlea. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana, wakasema basi yule Judi akasema nataka niwahoji wale ndugu wa mtoto. Akawaita akawahoji. Ndugu wa mtoto akasema tunaomba mtoto arudi kwa mama mdogo ili tuendelee kuwasiliana mama mdogo na kuendelea kujua.
Mama.
Ndio mimi. Yaani wale watoto wale wa mume wangu ule Mhindi wakadai kwamba mtoto arudi hapa. Ehe. Judi akasema sawa. Basi wakaendelea, kumbe yule kaka yake alikuwa anamlea mtoto akaendelea kuwasiliana na Judi. Judi akamwambia naomba uende ustawi wa jamii hapo Kahama ili mtoto arudi mikononi ya chini ya serikali, uangalizi wa ustawi wa jamii ya Kahama, ili hawa wanakuja kumwangalia hapo nyumbani analelewaje. Yule kaka alifanya hivyo, lakini mwisho wa siku yule kaka hakupewa chochote, na kila anapofuatilia mtoto hapewi. Mimi nilifuatilia mtoto, ninaambiwa huruhusi kumuona na wala hautamuona kabisa na wala hautajua alipo.
Lakini pia Global TV imezungumza na mdogo wa mwanamke huyo pamoja na mmoja kati ya majirani ambao na wao wameunga mkono suala la Farida kurejeshewa mwanae, ambaye taarifa zinaeleza kwamba kwa sasa anaishi katika kituo kimoja cha ustawi wa jamii kilichopo Bunju jijini Dar es Salaam. Ingawa kwa kipindi chote hicho Farida ameruhusiwa kuonana naye mara moja tu miezi michache iliyopita.
Naitwa Fortunata Joakim Kamugisha, mama mdogo wake na Mariam. Ni kweli hili sakata kama dadangu alivyoelezea ni kweli kabisa, alichukua mtoto wake ndani ya miaka 6. Tumezunguka tukiomba arudishiwe mtoto, lakini kiufupi mpaka leo hajarudishiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba miaka, kwa sababu tumetembea sehemu nyingi tukiomba turudishiwe mtoto, lakini hatukupata mwafaka. Kwa hiyo sisi kama wanawake, sisi wenyewe tumezaa na huyu dada yetu, kila mtu ana uchungu wa mtoto wake. Tulikuwa tunaomba serikali ingilie kati, mama yetu kule alipo, Mama Samia Suluhu Hassan aingilie kati apate kurudishiwa mtoto wake. Ni kweli labda aliteleza, alikosa, lakini kuna kusamehewa. Mtoto alimkanya, wakaona kama anamnyanyasa kwa sababu walikuwa na chuki binafsi. Tunakuomba mama yetu kule uliko, umtetee huyu mama, umpiganie apate kurudishiwa mtoto wake. Ndio hilo tu. Sidhani kama alikuwa anamnyanyasa, ni katika kumkanya. Unajua mtoto lazima umkanye. Kila mtu ana mtoto. Kuna ile kumkanya mtu akaona unamnyanyasa. Mtoto anajeuri, akiambiwa asikii. Mama yako anakuambia kitu unamfyonza, utajisikiaje kama mzazi? Kwa hiyo mimi naona kwamba labda aliteleza, siwezi kujua, lakini katika swala la kumnyanyasa hapana, alikuwa anamkanya, ila majirani kwa sababu walikuwa na chuki binafsi, asimguse. Ndio maana wakaweka chuki labda mpaka wakaunda maani yao, magrupu yao, ili apelekwe kule apate kunyanyasa mtoto, lakini sio kwamba alikuwa anamnyanyasa. Hakuna kitu kama hicho. Maana ana watoto wa 4 anaoishi nao. Sijai kuona na wanyanyasa, sijai kuona amepelekwa serikali za mitaa. Kwa nini yule? Ni kwa vile walimuona labda haendani naye na wakujua yule amezaa na nani. Kwa hiyo ndio maana wakaka ile chuki kwamba sio mtoto wake, sio nini, mpaka ikapelekea hizo zote kupita hizo.
Na vile vile mama, njoo ongea naye kidogo. Hata nyumba hii mami sema wakasema naye haifanani.
Kwa sababu mtoto yule alivyo alizaa na Muhindi. Kwa hiyo the way alivyo na dadangu alivyo wana utofauti kidogo, kwa sababu ana sura ya Kihindi hata alivyo. Kwa hiyo ndio maana akasema labda sio mtoto wake. Sijamaanisha hivyo, ni kwa vile hakujua labda, yani the way alivyo ndio maana labda huyu dada yangu na mtoto hawafanani sura. Hakujua kama dada yangu alizaa na Muhindi. Kwa hiyo ndio maana akasema mtoto yule sio wa kwake. Lakini kama ungekuwa wanajua kama alizaa na nani, hawakujua kiundani kwamba huyu mtoto alizaa na nani, walikuwa wanamuona tu. Kwa hiyo laiti kama ungejua kama huyu dada alizaa na Muhindi, labda haya yote yasingepelekea kuwepo. Mimi nilikuwa naona wamsaidie tu kumrudisha mtoto wake, kwa sababu wote ni mama tumezaa. Sioni haja ya kumbeba mtoto wake miaka yote hiyo, mtu anahangaika tafuta mtoto wake ampeleke shule ya maana, anazuiliwa. Basi nijue mtoto analelewa kitu gani, hawataki. Tunaomba basi hata tuongee na mtoto, tukifika pale tunapewa kwa kujibaiba, mara tusiongee naye, mara mnaongea nini. Kwa hiyo mimi naona mtoto arudishiwe tu, kwa sababu ni makosa yalipita, samehewe kama binadamu wengine, arudishiwe mtoto wake, apelekwe shule nzuri, kwa sababu watoto wanaoishi wote wanasoma shule nzuri. Yeye anasoma Kayumba, wanamtengenezea maisha ya namna gani huko mbeleni, na ndugu zake wana uwezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtoto arudishiwe, na yani naomba sana mtoto arudishiwe kwa mama yake.
Na alipata mzuri.
Jina naitwa Huruma Hosea, ambaye nimefika hapa nina karibu miezi kadhaa.
Ni ombi langu kwa wananchi, kwa watu wote mnaonisikiliza, ni kwamba kweli wanadamu hakuna mtakatifu chini ya jua, wote tunakosea. Kama wazazi, inatubidi sana kuwaonya watoto wetu, na katika kuwaonya hajachagua kwamba kwa njia gani, hata kiboko kimehusika. Na sisi tumeonyeka kwa hivyo, na sisi tumewalea watoto wetu kwa kuwaonya kwa kiboko. Endapo kama mtoto kweli unamuonya kwa kiboko, kila mtoto ana jinsi alivyo. Wengine watoto ni wasumbufu, kidogo tu anainuka anasema nimeumizwa, lakini si hivyo. Mimi ninavyomuonya mtoto wangu najua kwamba namuonya kwa vipi. Ninachoomba kwa wananchi, kwa wote mnaonisikiliza, kwa uongozi wote wa serikali, jamani, hakuna kinachoumiza zaidi kama mtoto humuoni kwa macho yako. Inatakiwa mtoto umuonye. Inatakiwa mtoto umuone, hata kama unamuonya lakini unamuona. Hata Biblia imesema nimpendaye nampiga na kumrudi. Mbona Mungu anaturudi jamani, hajatutupa. Ninachoomba ni kwamba jamani, huyu mama ana machungu sana. Na sisi, na mimi nikiwa jirani yake, ni mama ambaye nina watoto wakubwa ambaye nimewaonya, ni watu wazima, lakini iliyompata huyu mama ni zito na ni kubwa. Ninachoomba jamani, mrudishieni mtoto, amuone mtoto wake, ampeleke shuleni, maana wadogo zake anawasomesha shule ambazo ni nzuri, sio shule za serikali, shule za private anazosomesha. Sasa huyu mtoto haijulikani anasoma shule gani. Tunavyosikia anasoma shule ambazo ni za serikali, wakati wadogo zake wanasoma shule nzuri. Inampa uchungu sana, na ana uwezo wa kumsomesha shule nzuri. Ninaomba wananchi, ninaomba serikali, naomba uongozi wote wa ngazi za juu, msikilize huyu mama, apatiwe mtoto wake. Kweli Mungu awabariki katika hili, lakini sikiliza kikubwa ombi lake aliloliomba. La kwangu ndio hili, hakuna mtakatifu chini ya jua, wote tumekosea, ila Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Kama kosa la huyu mama ndio amelisimamishia wigo ya kusema kwamba amekosea zaidi, wakumbuke ya kwao. Biblia inakataa kumnyoshea mwenzio kidole wakati wewe una dhambi kubwa kuliko hiyo. Mungu mwenyewe anajua. Naomba tu serikali mwangalie huyu mama. Chozi la huyu mama linatupata wote wazazi, hata mimi ambaye ni mzazi, kazi yangu nishamaliza, nimelea. Ninaposikia kwa huyu mama naumia, nalia. Nasema ingelikuwa ni mimi ningemchukua mtoto wangu siku nyingi. Inaniumiza sana. Naomba mrejeshe mtoto wake, amlee yeye, amsomeshe yeye. Hajashindwa kumpeleka shule nzuri kama anazosoma ndugu zake. Hajashindwa na ana uwezo sana. Tunaomba serikali, sikiliza ombi hili la kumrejeshea mtoto wake, arudi asome shule ambazo anataka yeye kumsomesha mtoto wake. Mungu awabariki. La kwangu ndio hilo serikali. Mungu atusaidie kwa pamoja.
Mimi ni Timothy Mali na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.